This is serious. There is a lady who has texted me right now na anataka usaidizi wa Wakenya. So, listen here. Nataka nipe masikio vizuri, useme hujasikia. Actually, ni kitu ya kumsaidia. Tusikie. But accent, lazima utacheka. Story part 1.
Let me explain. Yenye ilinifanya nikatoka huku, niliget a relationship na hakuna benye ulikuwa unalauliwa utoke nje without any permission. Hakuna no speaking with the other men, hakuna hatukuwa tunaongea hata na mwanaume. Huku unaruhusiwa kuongea na mwanaume yeyote online. Another thing, sasa yenye ilinifanya nikatoka kwa group, nilipatana na mwanaume online, a friend. Sasa tukakuwa tukichat na yeye, huyo priest akakuja akagundua ni kuna there's something imefanya by the way alikuwa amescan WhatsApp yangu na yeye alikuwa ananikatia. One time akakuja akanitoa, akanipigia simu saa 7 ya usiku, akaniambia niende kumsalimia. Kutoka sister akasikia wenye alikuwa anatusimamia. Sasa nilikuwa nimezoea kutoka saa 7 ya usiku vile tulikuwa tunaelewana, naenda keja yake. Hiyo house priest. Naingia huku narudi kesho asubuhi. Hiyo maneno ikakuja ikajulikana. Nikaamua kuacha. Vile niliamua kuacha, it's a long story but nimeamua kuicut. Vile niliacha nikaandika letter to my parish priest. Huyu priest tena ndiye alikuwa parish priest. Kaniandikia letter, kaniambia chenye utafanya, sitaki uteseke vile tuligongana na hao sisters ni vibaya fedha. And I decided to surrender from there. Actually, sasa vile niliandika hiyo letter to my parish priest, nikamwambia sasa, Father, I decided to go school, ni continue with my education. I decided to go Kenyatta University. Actually tena mwenye alinipeleka shule ni huyu priest. Pia huyu priest alikuwa anaenda kufanya, sijui alikuwa pia yeye alikuwa mwanafunzi, alikuwa anasomea development and construction hapo tu Nairobi University. Kidogo kidogo hivi akakuja akapata green card akaenda US. So that's the story. And sasa nilikuwa nataka, are you get the point? Sasa sitaki kuongea kwenda ndani, nikishare online you will get me. Okay, iko hivyo by the way, it's about relationship.
Yeah, it's about relationship and currently she's a nurse. Anataka support ya Wakenya. So, ilikulwa. Niache kucheka. Poleni. Ilikulwa na alikuwa anasomea usista, mpristi akagonga, so akaibika. So Wakenya anataka support yenu. Let's be serious.
Kamfigane?
Okay, hii story yako actually inakaa film kidogo, but acha so mlikuwa mmependana na priest.
Eh? Ete? Saa nikiwa group sasa si tulikuwa tunapenda, of course sasa nikiwa group of course tulijuana. Before nijoin kwanza yeye ndiye alinifanya hadi nikajoin.
Oh, ehe.
Hello.
Nakusikia.
After kujoin sasa nikakaa one year, then tukakuja you see tukaanza kuchuania through online, ananitext na mimi namtext. Then after kujuana zaidi kwenda ndani, akaanza kunikadhia hivyo.
Vile alinikadia akaniambia,
Now, okay. To make a long story short, mlikuwa msha have sex naye mara ngapi? Mlikulana mara ngapi?
Yeah. Two times, two times, two times.
Eh? Ulikulana priest mara mbili.
Yeah.
Hey, hey. Na sinajuanga Catholic wafai kunini?
Mara ya tatu tukajulikana.
Aki surely. Mbona hii story inakaa interesting alafu pia ni sad. Jue aki pole jamani.
Yeah, that's true. That's sasa nikaa hivyo. By the way, ni ngumu by the way sometimes.
So okay, mi kitu na hey, jamani. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Lydia.
Triza. Yeah.
So huyu priest bado anakutafuta.
Still, yeah.
Sasa we si ulitoka huko, saiwe ni nurse. Si, saiwe ni nurse.
Yeah.
Sa mbona bado anakutafuta ama ulikuwa mtamu?
Sasa of course ananipigianga simu sometimes, sitaking the call sometimes, but
Or, oh, maybe, okay, mi kwa akili yangu maybe anajua unaweza mwanika, so anataka kuongeleshe mfunike hii story.
sina interest na yeye. Eh?
So hey, we but si alikuwestia career yako ya kuwa sister, mkanini akafanya mkanini ukawe so.
Of course aliniharibia, mi nikaacha kabisa. Actually nilikuwa nimepakisa one year, then ndio nichukue hizo promises nikae visa sasa kabisa.
Enyewe naye hapo
Mambo ikakuja ikachemka hapo katikati.
enyewe unajua hapo, lakini tena hatulaumu pia yeye, tukulaumu pia, unajua mwili pia inachemkanga, so hapo kwa nyege sasa tena nyege iliharibu maneno because ingekuwa nyege ungeenda kwake huko, but ni sawa. So the main reason mbona umuweke online, mbona msikae tu usishike simu muongee naye mwelewane?
No, me I want to share online because hata yeye alikuwa ameshaongea hivyo, but kuna story yenye tunaenda kuweka hiyo maneno, mtu anaenda kujoin group, so asiachie njiani. Juu mi yenye ilinipata is so difficult kabisa kabisa, hadi hiyo maneno ikafika hadi kwa bishop.
Oh. Eh.
Kidogo ni fudo huyu priest.
Oh, so bado huyu jamaa ni priest, hata si eti bado ni priest
Siri za priest.
after amekukula.
Yeah.
Eh, we
Obvious priest wanadate ni venye uwesioa.
priest wana date.
Yeah, ni venye uwesioa wanafanya in silence. Yeah.
Na masista waezi oleka, waezi nini, waezi date.
Wanadate pia wao.
Na mbona ulitoka? Si mi najuanga priest wafai kunini, priest na sister wafai kufanya hiyo kitu.
Obvious afai kufanya, that's what I'm telling you, anafanya in silently. Anafanya in silently. Kuna some other priests wako na familia, ameoa bibi, amemtengea nje, like venye huyu alikuwa ameshanifikizia before in the US. Ako na familia kali na mtoto kasa family pia na watu hawajui, but akikuva huyu bibi anamlilia like ka judge, mtu wa church awasimulilia ka husband wake. So venye like me huyu priest like so
Eh? Priest alikuwa ashakununulia shamba.
huyu priest, yeah, of course after nishatoka
Oso hata ndiye amekusomesha kosi ya nurse.
Yeah.
Oh. Na mbona sasa umwanike na nini amekusaidia?
Eh. Hmm?
Mbona umwanike na amekusaidia ama ni ile uchungi yenye alikuharibia kazi, alikuharibia career yako?
Uzungu yenye namharibia, of course inaumanga, hakuna nini wesema. Sasa unajua you are a man na unajua kuna jealousy.
Oh, tena unamwona na mwingine ama?
Hello? Yeah, namuonanga tena na mwingine.
Oh, anawakisi shida yenyu ni nini?
So that's so painful. Ye mwenyewe alinipigia simu akaniambia if you want to go interview, kuna some tuteseka maneno, hata ukisema kuna relationship ilikuwa, usiseme, sasa nisema aje, usiseme
Na priest.
kaa tulikuwa sasa kaa nisiseme kaa tulikuwa tuna date na yeye, niseme nilikuwa na date but sikuwa na date na yeye.
Ehe. Ehe.
Yeah, nilikuwa na date kwenda nje, hii ndio ilinifanya nikatoka na sikuwa na date na yeye, nilikuwa na date na another person. Are you getting me?
Oh, so ataki, okay, ulikuwa una date but sio yeye, ulikuwa una date na mtu mwingine. Hivi ndio anataka useme.
Yeah, huyo mtu nitakutumia hata hiyo video ye pia yeye wakati aliangalia hiyo ndio ilimuude.
Video gani mlikuwa ndede?
Oh, si kutumia picha ya biki ya Raf.
Nitumie.
Nini video ya Raf.
Okay, fanya hivi, kata unitumie kwanza. Nione.
Okay.
Haya. We. Guys, kumechemka. Story part 3. Ngojeni part 4. But mumsaidie priest alionja. Wacha walete nini video ya ndede tuone. Priest. Takusaidia aje? So
Can I?
hawezi dunga mtu shindani mbaya first of all.
Hapana. Kwanza nimemalizana kutoka kwa ward, nao niko nimeketi tu nimechill.
Hey. So una survive aje na hii stress yote na kutibu watu na bado huyu priest anakutafuta?
Of course ananipiganga ye mwenyewe, like tuliongea na ye morning but hatuku nini, hatukuongea. Of course nilitake the call, akaniambia please, ulipata interview yenye una
Oh, pia yeye anataka ufanyiwe.
yeah.
Oh.
So anataka nifanyiwe na huyo mtu mwenye nimekutumia next.
Na huyu demu yake mwingine?
Demu gani? Mbona nimekutumia demu gani? Si ni mimi.
Siwe ni huyo na priest ama siwe huyo ni wewe na huyo priest ama?
Priest nimekutumia ni wawili.
Kwani umenina priest wawili ama?
Yeah. Chenye kilimpoa alinipata na huyo priest mwingine mwenye tuko in love kabisa. Hiyo video ya nyuma nimekutumia hiyo ndio ilimpoa.
Nikuulize,
Pia mimi nika aha.
priest wa kwanza mwenye umenitumia sio wa pili?
Priest wa pili. Hello?
Ndio mwenye alifanya ukatoka, si ndio? Huyu wa pili.
Yeah. Yeah. Mwenye sasa ananisumbua kunipigia simu ni huyo nimekutumia wa kwanza, anataka tu share this story online ya hata pia yeye ilimuuma.
Na wako oso ni ako na wivu.
Yeah.
Oh. So yeye ndiye anasimamia gharama.
Yeah. Yeah.
Okay.
Na wewe roho yako iko wapi? Iko bado kwa priest ama?
Mi hakuna tena, mi sina appetite na mtu mwingine. Mi nilimove on with my own business, nafanya kazi yangu. Mi hata huyu Bristi, of course alikuwa, of course huyu sasa mwenye ako US sometimes ananitumia do na simuitishi.
Oh, mwenye anakutumia pesa mwenye ako US.
Mwenye ako US sometimes he is both times wakati sijakula mshahara, vitu kaa hizo, na he wants tuachane na huyu, na huyu nilishamwacha. Are you getting me?
Na si umwambie tu mliwachana.
Juu huyu mi hakuna by the way, hakuna ukiangalia vizuri kwa hao wote wawili sahii I'm single na sitaki stories za mapristi. Hata ingawa anaongea, hata ingawa ilimuuma hadi ikabidi akaniambia niende nitafuta good interview.
Oh.
Of course hata nikitafuta tukiongea, of course hata nikiongea about it online, hakuna penye tutaweza pelekana. Yeah, it's just thing. Na hata juu yeye ilimuuma tu walituziana, akamtumia sijui what what what. So mami can't
Alimtumia view once. View once.
huh?
Alimtumia view once.
Yeah.
Si unitumie kaa uko nayo.
Mi sina ni yako nayo.
Si umwambie.
Nimemtumia namba yako, I think atakucall akitoka job.
Tena umeharibu hii kitu.
Aha.
Hungemtumia namba yangu.
Ataisoma online. Ataisoma by the way, nifute.
Futa, futa.
Okay.
We nitumie yake.
Wacha nifute sahi.
We nitumie yake.
Wacha nifute sahi immediately. Ataisoma by the way. Maybe ako busy.
Akutumie hiyo view once unitumie.
Usha sawa. Huyu mtu alikuwa ananiita Obinna.
Nikuulize bosi tu mwenyewe kukupigia simu.
Aha.
First of all, bosi kama wewe unaochi interview zake, kuna account zake zenye huwa ana announce account zake main zenye wewe mwenyewe ulimess. Facebook usijaribu kutumia mtu. Ulimtumia pesa ngapi?
4K by the way.
38K.
38 38K. So hadi saa hizo nini zilienda almost 40K by the way.
No, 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 usiwahi jaribu. Bosi huwa anatangaza tu TikTok. TikTok yake ni Oga Obinna TikTok.
Hivyo kabisa kabisa. Hmm?
TikTok ya bosi ni Oga Obinna TikTok. Pia backup ni Oga Obinna TikTok. Facebook ni Oga Obinna TV show TV. Ya Obinna TV show live. Usijaribu, ni mingi, ni mingi, but bosi hawezi kupigia simu.
Eti Oga Obinna TV show.
Bosi hawezi kupigia simu, unaona? Kitu unafaa tu ujue, bosi hawezi kupigia simu akwambie ati tuma do fulani. Hiyo ni uongo.
Aki aliniambia hivyo. First of all aliniomba namba, akaniomba na ID yangu, akaniambia, akaniuliza natoka wapi na wapi na wapi, akaniambia let me call you now.
We?
Kunipigia sasa, saundi inafanana yoga kabisa kabisa.
Hiyo maybe no, hiyo hapana. Hiyo ulikoniwa mbaya sana.
Nilikulewa hivyo, kupiga hiyo simu tena mara ya pili, mtu ameenda off.
Hiyo ulikoniwa. Be keen, be keen kabisa, be keen. Bosi hawezi kuitisha pesa, hawezi. Kama ni interview, hawezi kuitisha do za interview kama hapana, hapana. Hiyo ulikoniwa. Alafu tena Facebook, maybe Instagram, but Facebook, Instagram ndio unaweza mtext, muongee. Facebook ngumu kidogo. Hiyo ulikoniwa my sister.
Nilikuwa nayo, that's why I'm asking. Kuna